Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mrembo Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bana anaendelea kukimbiza jamani. Mtoto huyu akamatiki, mtoto huyu si wa sport sport, wanasema Waswahili mchezo, mtoto si wa mchezo mchezo. Maana kila kukicha anazidi kuwanyosha haters wote ambao wanamchukia, ambao mnamuona si ni aje ni aje, mnamuona tabia za ajabu, lakini yeye kabarikiwa na Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba mtu aliyebarikiwa siku zote inabidi tu ukubali kabarikiwa. Hata kama anapata hela kwa njia ambayo sio nzuri, ambayo unaziona wewe sio njia sahihi. Lakini Mwenyezi Mungu anakumbuka, anamlinda mtu huyo. Anaishi vizuri, anakula vizuri, maisha kama yanaenda kama kawaida. Sasa Hamisa tunafahamu yuko huko Dubai, anaendelea kula bata, anaendelea kubadilisha mazingira. Leo atakuwa yuko hapa, kesho ataenda sehemu nyingine, vitu kama vile. Na sasa yupo Jangwani. Yupo Jangwani anaendesha mapikipiki. Tunaonaga tu kwenye watu wakiwa location wana shoot movie, wana shoot ngoma, vitu kama vile, ndio unaweza kumuona mtu yuko location Jangwani kule Dubai. Sasa Hamisa naye pia ameenda kula bata kule. Pesa ipo, lazima aspendi maisha kama kawaida. Tunaishi mara moja. Kwa sometimes inabidi ujiachie, ufanye kitu ambacho moyo wako unapata furaha. Unajua zile. Mtu angalie kwanza video ambayo kaiposti mwanadada huyu Hamisa Mobetto kwenye page yake ya Instagram, hapo tuone aliandika nini na watu wanasema nini juu ya huo muonekano wake akiwa huko Dubai. Na kama unataka kuangalia video, hapo akaja akasema kwamba, akaja akaandika kusema kwamba nishakuniwa nazi kitambo sana. Nishakuniwa nazi, afa akacheka sana, niko Dubai. P-Boy Msafi kakake na Hamisa akasema kwamba dada yangu nyuma taili ni kubwa sana ise. Wanasema kwamba yani, wanasema anajiita makolokocho, akasema kwamba yani unakamua tu na kujiungia mboga mwenyewe dada. Aha, anasema kwamba shepu sasa kama shepu, track kama trako naliona kwenye ubora wake. Wanasema kama Mungu hajui kukuna nazi, usimsingizie jamani. Wanasema kujibinua huko vepe jamani, kujibinua huko vepe. Mbona unajilazimisha sana kujibinua dada, unataka nini? Ni shape lake hilo jamani, muone mtoto alivyobarikiwa nini, Mwenyezi Mungu kampa sura fulani, kampa pia mwili wa kuvutia, sex body, vitu kama vile. Wanasema kwamba nimesha kucheka tu, aibu naona mimi, anajilazimisha mwanamke. Wanasema kwamba aibu jamani, aibu tupu. Wanasema kwamba umeona Wanasema kwamba jamani, mtu kajibinua kabisa kwa lazima, makusudi kare kabisa. Wanasema kwamba jamani, maumivu nahisi mimi, hachoki au haumii. Wanasema kwamba enjoy your holiday mami. Sisi tunabaki kutazama tu, wenye wivu na roho mbaya wataumia mwaka huu. Wanasema kwamba enjoy your holiday. Wanasema kwamba Mungu amekukunia nazi. Oh, haijakaa sawa kiukweli. Huyo Hamisa anasema kwamba naishia kukuniwa nazi Dubai. Mambo ni burudani, mtoto amejibinua, shape kama lote, amekaa kwa kimitego mitego, unajua zile mpaka unatamani, unasema kwamba da, huyu mwanamke ningempata, angekuwa kwangu ningefaidika sana. Lakini ndio hivyo, huwezi kuwa naye kwa sababu yeye yupo na mtu wake mwingine. Wanasema kwamba Mungu amekukunia nazi. Oh, no, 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 hii haijakaa sawa kabisa, futa kabisa. Wanasema kwamba acha kumkashirisha Mungu na uchafu wako. Kuna watu watasema ni wivu, ni wivu wangu. Wanasema kwamba enjoy mtoto mzuri. Wanasema kwamba kwa kweli, wanasema kwamba hela za Rick Ross unazispendi. Watu wanaamini Rick Ross atakuwa anakula pale mtoto kidogo kidogo, kwa sababu Rick Ross ameweza kuonekana akicomment kwa Hamisa Mobetto akionyesha kabisa wako karibu, na Hamisa akasema kwamba tayari nisha already nipo ndani ya town, nipo mjini. Kwa hiyo tunaanzaje sasa jamani, tunajengaje? Kwa sababu nishafika. Rick Ross anapewa taarifa na Hamisa kwamba nishafika. Kwa hiyo tunaanzia wapi? Maisha kama haya wanaenjoy tu wenye pesa jamani. Sisi tunabaki wasindikizaji na watazamaji. Wanasema kwamba vijana wa daa kumbe ndo wakarimu hivyo. Okay, wanasema kwamba utasikia oh, eti aliongeza hivyo, mara nini nini ya shepu la bandia, nawe kama ni la bandia katafute. Wanasema kwamba mshepu kama wote, mwanamke mzuri jamani. Wanasema kwamba we Hamisa ni moto, Hamisa ni kazuri jamani. Wanasema kwamba Una makusudi wewe mtoto jamani, utatuua, utatuua jamani. Wanasema kwa hali hii waume zetu lazima waibiwe. Kwa hali hii waume zetu lazima waibiwe. Huyu anaitwa Amina. Na anasema kwamba waume zao wataibiwa kama Hamisa anachokifanya ndo hiki, basi kuna hatari ya bwanake akaibiwa na Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba hilo trako mlangada kashachemsha. Wanasema kwamba wala anaibiwa mtu hapo sasa hivi. Na nawaambia mambo ni moto. Hamisa anaamua kutega wanaume mpaka wanategeka wenyewe. Anaamua kuwatega wanaume, mtajua hamjui, yeye ndo kashasema hivyo. Wanasema kwamba anaitwa Noel GOTZ akasema kwamba umeweza hadi sio poa, rudi basi jamani. Hamisa akamwambia kwamba sirudi ngo, sirudi kabisa. Huyu Noel ni mvalishaji wa Diamond Platnumz, ambaye anamvalisha Diamond, wanautani na Hamisa Mobetto vitu kama vile. Wanasema kwamba bila kujibinua huwezi endesha, sio? Wanasema kwamba hapa ni Abu Dhabi au wanasema kwamba umetisha my queen. Wanasema kwamba kwani mtu akienda Dubai ni lazima afike huku? Wanasema kwamba unakaba mpande zote dada, unawanyosha Mobetto, endelea kuwaumiza, wapatie pressure, wakizidiwa maumivu wamwone daktari. Wanasema kwamba Rich Forever, Rich Forever, njoo hapa tuambie basi kama umeoa mwanamke wetu tujue. Wanasema kwamba hivi ni kwa nini matrako ya Uturuki magumu kama jiwe hayatingishiki hata kidogo? Hamisa shape lake haitikisiki hata kidogo. Wanasema kwamba sawa sawa, tumeshakuelewa. So kwamba supermarket ipo wazi. Wanasema kwamba du jamani, hadi natamani sana isee. Anasema nazi ipi jamani unaisema wewe? Wanasema kwamba enjoy babe. Wanasema kwamba jamani, yani Mungu akukunie nazi wewe. Wanasema kwamba mkiambiwa mnabisha. Wanasema kwamba nyie jamani, anaenjoy maisha huyu. Wanasema umetisha sana my dada. Wanasema kwamba kwani mtu akienda Dubai lazima aonyeshe afike kwenye hilo jangwa? Ni sehemu pekee ambayo kidogo napata burudani. Anasema kwamba jamani, mimi nataka sasa mambo ya ipupa hayo. Anasema kwamba your future is bright baby girl. Maneno ya Rick Ross. Anasema kwamba your future is bright. Ni kwamba yajao yanafurahisha, yajao yana mwangaza mkubwa sana. Unaenda kuwa mtu mkubwa sana Hamisa Mobetto according to Rich Forever Rick Ross. Wanasema kwamba if Asha Boko was kwamba Asha, kama Asha Boko angekuwa ka move on, angekuwa na faida sana. Okay, sijui namna gani. Wanasema kwamba mtoto wa Sara huyu, sema tena nazi iliyokomaa haswa yenye tui zito. Hamisa, endelea kuwanyosha, endelea kuwanyosha, sisi tuko nyuma yako. Huyu anasema kwamba kweli Mungu kakukunia nazi walahi. Anasema kwamba kwani lazima ukienda Dubai ufunge hicho kilemba? Mbona wote wanafunga? Hata mimi nimemuona Paula pia alifunga na naona pia Hamisa naye kafunga. Wanasema kwamba Mobetto ni mzuri. Wanasema kwamba toto mwenye shape lake mjini. Wanasema kwamba maneno mengine ni kufuru tu jamani, Hamisa ulichokiandika sio kizuri. Wanasema kwamba Mungu hasapotigi mambo ya kipuuzi kama haya. Wanasema kwamba hela za wawekezaji wa jezi za Simba zinaliwa na Hamisa Mobetto. Hamisa anaenjoy maisha. Hizo ni baadhi ya comment za watu kwa Hamisa Mobetto. Wewe sijui na maoni gani? Drop comment hapo, lakini kama ndio mara kwanza kutembea channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe kuja kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.